Bwana, mambo vipi? Leo kitaa bwana, nimekutana na msanii wa filamu za maigizo hapa Sumbawanga. Naweza nikasema ni mkongwe kidogo kwenye game na jina lake anaitwa Kasesa. Hebu ngoja tupige naye stori mbili tatu afu tuangalie soko kiujumla la sanaa hapa Sumbawanga linaendaje na vipi kuhusiana na support ya serikali na mambo mbalimbali tutaweza kuyacheki, alafu mwisho tutajua tu nini. Mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa?
Fresh kabisa.
Nipe mpya mzee.
Sasa bwana, ni kwamba we katika game la sanaa hapa Sumbawanga tunajua we ni mkongwe, lakini kwa baadhi ya watazamaji najua wengine hawajai kuona, wengine tayari walisha kuona. Sasa tunataka tuambie kiujumla, yani sanaa ya filamu hapa kwetu Rukwa kiujumla ikoje?
Kiujumla ina maana ukiniambia kwamba iko vipi sanaa ya Rukwa, naweza nikakwambia kwa kifupi kwamba sanaa ya Rukwa tunaweza kusema ipo. Ipo na itaendelea kuwepo. Isipokuwa tu kuna changamoto za hapa na pale ambazo zinaweza zikaonyesha kama vile tasnia mkoa wa Rukwa imelala, lakini ipo.
Unafikiri labda ni changamoto gani ambayo inafanya kwamba sanaa ya Rukwa ionekane iko chini? Shida ni nini? Kwa sababu sanaa kwa hapa Tanzania kiujumla imeanza kitambo na hapa Rukwa pia ni kitambo kidogo, lakini changamoto gani ambazo zinachangia kwamba kila siku kunavyozidi kucha bado sanaa inaonekana kwa Rukwa iko chini? Shida ni nini?
Kwangu binafsi, kwa ufikirio wangu na uelewa wangu, nahisi kinachotufelisha asilimia kubwa ni kujaribu kuegemea makundi. Makundi, unapozungumzia makundi, asilimia kubwa wengi wanaamini kwamba makundi ndo kitu pekee ambacho kina uwezo wa kufanya, yani mtu unaweza kufanya sanaa kupitia makundi. Lakini binafsi mimi mpaka sasa hivi siliamini hilo. Kwa hiyo hilo,
Labda kwenye makundi kuna changamoto zipi ambazo zinachangia, pamoja na kwamba watu wanaamini hivyo, lakini huko kwenye makundi kuna dosari gani ambayo inafanya kwamba watu washindwe kwenda mbele?
labda mimi niseme dosari ninazozifahamu. Kwa mfano mimi binafsi inatokea labda kwenye kundi, mimi nina mawazo ya kufika mbali, si ndio? Lakini si kila anayefanya sanaa ni msanii. Kuna mtu anafanya sanaa, yeye anatamani kuonekana kwenye TV na imeisha. Sasa mimi ninapokuwa na mawazo ya kufika mbali, ina maana nina maono ya kufanya kitu fulani ambacho ni kikubwa. Na huwezi ukafanya kitu kikubwa pasipo kutumia pesa. Sasa issue inakuja pale ambapo unakuta mpo watu kadhaa, kila mtu ana mawazo yake. Ina maana ukizungumzia swala la kufanya kitu kikubwa, ukiingia kwenye swala la pesa mtaanza kukimbiana. Na mnapokimbiana tayari yale mawazo mliokuwa nayo au uliokuwa nayo yanafanya nini? Yanavurugika. Kwa maana hiyo mimi naamini kwamba kinachotufelisha sana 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 ni issue ya makundi.
Kuegemea makundi.
Yes.
Yaani sasa labda sasa kama unafikiri kwamba ukiwa watu ambao wanategemea makundi ndio asilimia kubwa wanachangia kwamba sanaa ishuke kwa sababu ya kama hizo changamoto ulizozungumzia kwamba wanakimbiana wanapokuwa wameanzisha labda michango. Sasa vipi labda wewe unaamini kwamba kwa mtu mmoja mmoja ndo rahisi kutoka kisanaa au ikoje? Na kama ni hivyo basi kwa nini kwa nyinyi ambao mnajitegemea bado na nyinyi mnaonekana wachanga japo ni wakongwe?
In short ni kwamba binafsi kwangu mimi kama mimi, ninachokiangalia sana kwa upande wa mkoa wa Rukwa ni kufanya mapinduzi. Na nikizungumzia mapinduzi, we mwenyewe unaangalia katika location tofauti tofauti. Nikikuuliza kwamba kuna mtu gani ambaye amefanya kazi toka ambapo umeona mimi sijafanya kazi, huwezi ukaniambia kwamba kuna mtu yoyote ambaye ametoa kazi tokea mimi umeacha kuona natoa kazi. Nikikuuliza ni nani ametoa kazi, sijaiona mimi. Kwa maana hiyo unakuja kuangalia asilimia kubwa wale wakongwe ambao tumeshapitia game ya mkoa, tumeangalia changamoto iko wapi, hatukurupuki. Tunachoangalia ni kufanya kitu ambacho kitafanya nini katika jamii ya mkoa. Mimi sasa hivi naangalia kwamba sitaki nifanye kazi ambayo itaishia manispaa ya Sumbawanga tu. Nataka nifanye kazi ambayo itakuwa international. Sasa lazima nijipange. Hivi vitu vinahitaji pesa bro.
Okay. Vipi labda kwa upande wa soko sasa, maana sanaa ni inahitaji, inategemea sana soko liwe zuri ndipo kunakuwa na mafanikio. Vipi kwa upande wa hapa Rukwa soko likoje?
Kwa upande wa Rukwa nikikwambia swala la soko, Kwa upande wa soko naweza kusema liko vizuri, kwa sababu mimi kama mimi wakati nafanya filamu ambazo nilikuwa naona nina uwezo wa kusurvive ndani ya mkoa, wengine walikuwa wanalalamika swala la soko, lakini binafsi mimi nilikuwa nafanya na nilikuwa najaribu kutembea hapa na hapa, wilaya ipi hapa ambayo ukienda utakosa kuona movie zangu. Lakini wapo watu walikuwa wanafanya kazi hapa wanaishia kwenye uzinduzi. Mimi ukienda Kalambo, ukienda Laela, ukienda Mpanda wapi na Manyele, kazi zangu zipo, najivunia. Hata leo naweza nikakosa movie yoyote kwenye PC yangu, lakini nikapiga sehemu fulani kwamba naomba kazi yangu na ikapatikana. Kwa hiyo kinachohitajika ni kwamba tunaangalia revolution ya industry ya mkoa.
Vipi labda kwa upande wa mafanikio toka umeanza kufanya hii sanaa ya uigizaji, kwa mafanikio vipi? Hatua ulizopiga ni zipi labda?
Mara zote huwa najivunia mafanikio nilionayo katika sanaa ambayo nimeifanya kwa muda huu ni katika mazingira tofauti tofauti ambayo nimejaribu kuzunguka kupitia sanaa, lakini pia watu ambao nimejuana nao kupitia sanaa. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo huwa najivunia nje na pesa kwamba nimevuna kitu gani. Kwa hiyo nikikwambia kwamba nimevuna kitu gani kupitia sanaa, unaweza ukagoma, lakini wakati mwingine unaweza ukaamini. Kwa hiyo kikubwa kikubwa ambacho mimi huwa najivunia ni kujuana na watu tofauti tofauti kupitia sanaa.
Okay, vipi kuhusiana na ushirikiano wa wasanii upoje?
Uhusiano wa wasanii kwa mkoa ni kwamba siwezi kuficha kwamba kwa mfano nazungumzia mimi hapa sasa hivi niko peke yangu na sihitaji kusikia habari yoyote ya makundi wala sijui kuzungumzia habari ya kwamba kuna kikao kinahusu nini. Hilo naweza nikalizungumzia kwa kifupi kwamba binafsi hivi ni vitu ambavyo nimeviona vinafelisha. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo inatakiwa nikae mimi kama mimi niangalie nini nakifanya ili niweze kusonga mbele, kwa sababu huko tayari nishapita.
Lakini bado kuna watu nawategemea ili uweze kufanya kazi zako, kwa sababu huwezi ukacheza filamu nzima peke yako. Kwa maana hiyo kwamba kama hutegemei makundi, wewe utacheza na nani sasa labda? Au unategemea kucheza na wasanii wa nje?
No, sio wa nje tu. Unajua kitu ambacho kinakuwepo, ina maana katika sanaa inakwenda kwa namna moja. Ninapokuhitaji kwenye kazi yangu, manake nimekuheshimu na nimejua uwezo wako. So nikiandaa mimi kazi yangu nategemea kabisa ninapoandaa story kwamba ni story ya mkoa. Ninapoandika sini inanifocus kabisa kwamba mtu wa kukaa hapa ni nani. Kwa maana hiyo nikimuona yule mtu kwamba ndugu yangu nakuhitaji kwenye kazi hii, kitakachofanyika mazungumzo pale ni kwamba hii kazi inafanyika 1 2 3 basi. Na si kusema kwamba nitaanza kuzungumza ya maana ya kwamba tukutane sijui kwenye makundi, sijui tuanzishe kundi. Hayo yalishapita. Mimi namheshimu mtu kulingana na kile na ule uwezo alionao. Basi.
Vipi kwa upande wa serikali? Kwa mfano ukiangalia hapa manispaa tuna afisa utamaduni. Sasa nataka tuzungumzie serikali kiujumla, inasapoti vipi wasanii wa Rukwa?
Serikali kwa kifupi ni kwamba unajua wakati mwingine si kwamba lazima mtu akupatie pesa. Ushauri kama ushauri unaweza kukufanya ukafika sehemu moja au nyingine. Lakini kwa upande wa serikali siwezi kulizungumzia sana kwa sababu kwa muda mfupi huu ambao nimekuwa nje kidogo na hii tasnia, kujihusisha na mambo ya vikao na nini na nini, siwezi jua ndani ya vikao wanazungumzia nini juu ya serikali. Lakini kipindi cha nyuma hapa support tuliiona na tulipewa, lakini sisi wenyewe kama wasanii, kama nilivyokuambia nyuma kwamba makundi haya unaweza ukawa na wazo hili, lakini mwingine ana wazo hili, ana wazo hili. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukailaumu serikali, lakini ukajikuta kumbe vichwa ngumu ni nyinyi wenyewe mnaoendeshwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kulizungumzia sana kuhusiana na serikali.
Na vipi kuhusiana na umoja wa wasanii na mahusiano ya umoja wa wasanii na serikali upoje? Kama labda kama ulivyotamka kwamba serikali inaweza katoa support lakini vichwa vigumu ikawa ni kwenu nyinyi.
Yes.
Sasa umoja una faida gani hasa labda? Au umoja wa wasanii una uhusiano gani na serikali katika kupeana support?
Umoja kama umoja naweza kuzungumzia sana, una faida kubwa sana. Lakini ukizungumzia umoja kwamba upo, mimi sifahamu kama manispaa ina umoja wa wasanii. Umoja wa wasanii ulifanyika kipindi hicho, viongozi walikuwa wakina Magele, wakina Dachi, lakini ulishindikana ukavunjika. Kwa hiyo sielewi kama kuna umoja wa wasanii manispaa.
Kuna wasanii pia ambao nishawahi kaa nao na nawaona kwenye vikao vyao wakiwa kwenye umoja wa wasanii. Hilo likoje kwa upande wako?
Yani hilo swala mimi mwenyewe nalisikia tu mitaani, lakini mimi sielewi kama kuna umoja wa wasanii. Kwa sababu ukizungumzia umoja wa wasanii ina maana nikikwambia msanii gani mkongwe yuko katika hilo swala la umoja wa wasanii huwezi kunitajia hata mmoja. Kwa hiyo ina maana unaangalia kabisa kwamba hili swala ni kama tu yale yale makundi ambayo yanajitengeneza, mwisho wa siku yanavunjwa. Kwa hiyo siamini hilo, tuzungumzie mambo mengine. Mambo ya umoja mimi sijui mimi.
Okay, zungumza kwamba hapo awali kulikuwa na umoja wa wasanii na umetaja baadhi ya viongozi ambao walikuwepo kwenye umoja huo, lakini kwa sasa tukizungumzia umoja wa wasanii wa sasa ambao mimi nautambua ni kwamba mwenyekiti wao anaitwa Alex Boy. Vipi unauzungumziaje huu umoja wa sasa hivi?
Mimi kama nilivyotangulia kusema kwamba umoja wa sasa hivi siutambui, na kama ningekuwa na utambua of course ungeniona katika huo umoja. Alafu kitu kingine ni kwamba huyo kiongozi umesema nani?
Alex Boy.
Alex Boy. Blaza, mimi niseme tu labda kwamba kafanya research kwenye huo umoja, alafu niambie kwamba aliyopo mle ndani kuna msanii gani ambaye unafahamu kabisa huyu ni msanii. Kwa sababu huwezi ukakubali leo hii Rais Samia akaongozwe na mwenyekiti wa Kalambo. Hiyo ni issue ambayo haiwezekani hata siku moja. Kwa maana hiyo, na maana ya kwamba unatakiwa kuongozwa na mtu ambaye unajua kabisa kwamba huyu ana kitu fulani cha kunipa. Lakini kwa mtu ambaye yeye ni kiongozi alafu ni mtu ambaye binafsi simuoni kama ni msanii, ila najua ni mpenzi wa sanaa, sirioni hilo kwamba kuna mantiki yoyote ya kuwepo katika huo umoja. Japokuwa umoja una faida yake, lakini mpaka sasa nikikwambia hata hiyo issue ambazo unazisema wewe kwamba kuna umoja, faida yake mimi sijaiona. Ila mimi siwezi kukubali kuongozwa na mtu ambaye hana cha kunipa katika sanaa. Haijalishi ana uwezo wa namna gani, lakini kwenye sanaa. Mimi nikwambie kitu,
Yeah.
kama unaamini kwamba kuna msanii yoyote mle ndani, kachukue sini zake alizozifanya au filamu zake alizozifanya, chukua na filamu yangu, anza kuangalia uwezo wa msanii tofauti yake nini, alafu ujue nani anastahili kumuongoza mwenzake.
Vipi labda unashauri nini kifanyike ili sanaa ya Rukwa kiujumla iweze kwenda vizuri zaidi ukilinganisha na soko la wenzetu wa mikoa ya nje kama Dar es Salaam, Mbeya na mikoa mingine iliyoendelea ambayo inafanya vizuri kwa upande wa tasnia ya sanaa ya uigizaji?
Mimi nikwambie kitu bro, ni kwamba tasnia kama tasnia, niambie kwamba tukiangalia hata kwenye geji ya mziki, wewe unafikiri kwa nini Diamond anakuwa kwenye rank kubwa katika tasnia ya mziki?
Labda unisaidie wewe.
Ni kwamba hakuangalia kuumiza kichwa na watu waliopo ndani, aliangalia watu wanaojua wanafanya nini, na ndio mpaka leo hii kuna watu wanapiga madongo, lakini yeye anaangalia mbele kuna nini, na mpaka leo kafanikiwa kwa asilimia kubwa kwa sababu amekaa na watu wanaojua. Kwa mantiki hiyo sasa, tuachane na mambo ya mkoa. Anayetembea mwache atembee, kwa sababu ili ufanikiwe blaza, lazima kwa vyovyote vile ufanye na anayejua. Mimi kuna mtu ukimwambia hapa kwamba kufanya kolabo na star, nakwambia sio lazima nifanye kolabo na star ndo nitoke. Hayo ni mawazo, yani mawazo ambayo mtu unaenda kufa unasema nitanunua kitu fulani. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia sasa hivi ni kufanya kazi tofauti na watu hapa mkoani. Mimi niweze kusema kitu kweli, nina nafasi kubwa sana ya kufanya kazi na watu wakubwa. Nina nyanzo Nyingi za kufanya na watu kazi nje, lakini siwezi kuficha upande wangu binafsi ni kwamba najiweka sawa kwa upande wa uchumi, kwa sababu kila kitu ni uchumi. Umeelewa?
Yeah.
Kila kitu ni uchumi. Kwa mfano, labda nikwambie kitu kimoja, fuatilia movie nyingi za Sumbawanga hapo. Tuna changamoto ya kasti za watu wazima.
Okay, kwenye cast hapo za watu wazima, unafikiri shida ni nini? Kwamba sanaa labda ni kwa hapa Sumbawanga inatazamiwa kwa vijana tu, kwa watu wazima haipo au ikoje? Hebu iweke sawa.
Nafikiri hapo nakuwa umeshapata jibu kwamba watu wazima hawana muamko na tasnia ya filamu, na ndio maana unakuja kuangalia katika filamu nyingi unakuta ni watoto tu, watoto tu. Sasa niambie, hiyo filamu ya kufanya kazi na watoto tu unamuuzia nani au unapeleka wapi, zaidi ya kwamba utaishia hapa, kwa maana ya kwamba yani unafurahisha majirani na familia yako, full stop. Kwa mantiki hiyo, unapotaka kufanya kitu kilichokamilika chenye ujazo na kikakubalika na mtu yoyote, lazima ufanye na kasti zilizokamilika. Unapofanya kasti zilizokamilika filamu, ina maana ile inakupelekea kwenye usiriasi wako kwamba kumbe huyu mtu anaweza. Sasa angalia kilichokuwa kikifanyika hapa Sumbawanga. Yaani mtu akiliangalia kwamba ndani ya filamu yangu hakuna mtu mzima niliyempata, anaenda kuchukuliwa hata mtu barabarani anatembea, anaambiwa kwamba naomba ucheze kama baba, naomba ucheze kama mama. Yule mtu hana future na tasnia wala hajui chochote, ila unamsimamisha tu kwa sababu ya mtu mzima. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo binafsi kama mimi nimekaa nikaangalia kwamba hata kama nafanya filamu kwa hapa, natupa pesa yangu tu ambayo ningeenda kula na familia yangu, maisha yakaendelea hivyo.
Okay. Kwa upande wa wasanii wa Kongo ambao tunawajua wengi wako Dar es Salaam na saizi wametoka kwenye ule mfumo wa kucheza single movie, saizi wanacheza series tunaziona kwenye TV. Ule mfumo pia wa kuuza CD mkononi wameshatoka kule. Vipi kwa upande wako, umejipangaje ili kuwa kwenye level hizo?
Ndo maana nimekwambia hapo awali kwamba tayari unajua unapotaka kufanya kitu lazima ufanye utafiti. Kilichonitesa mimi kufanya kazi kubwa ilikuwa nafanya kazi kubwa nawekeza, lakini ni vipi nitarudisha kile nilichowekeza. Nikaanza kufanya utafiti wa soko, nitapata vipi soko? Kwa hiyo ukiniambia hatua moja paka ya pili, ya tatu, ya nne, zote ninazo, kwamba kwa Tanzania hii ili ufanikiwe unatakiwa kufanya nini.
Okay, unashauri nini kwa vijana ambao wanatamani kufanya sanaa ya uigizaji? Kulingana na uzoefu wako, changamoto unazijua ambazo zinakwamisha soko kwa hapa kwetu, changamoto mbalimbali, vipi kwa upande wako? Unashauri nini?
Siwezi kusema kwamba labda ni wavunje moyo, wafanye tu, kwa sababu sisi wenyewe tulianzia huko chini na huenda walioanza nao walikuwa na changamoto hii, japo hatukuweza kui create. Kwa hiyo mimi nachokiangalia kwa hawa ambao wanafanya, basi wafanye, kwa sababu mimi hapa nilipo hata nisipofika mbali nikaonyesha kitu fulani cha kikubwa, lakini bado nitakuwa tegemezi kwa hawa madogo ambao wanaanza. Kwa hiyo kipaji hakifi, ila uzoefu unaongezeka. Changamoto nilizozipitia nazifahamu, na uwezo wa kuwashauri 1 2 3, lakini pia nilipofika huenda nikafeli kwa sababu ya kitu fulani wao wanacho. Ndio maana ya sisi kuwepo sasa, tukajaribu kuwaweka sawa na maisha yakaendelea.
Okay. Okay, kwa baadhi ya kazi ambazo tayari ulishazifanya ziko mtaani, unaweza ukazitaja labda kwa wale ambao wanaweza kazihitaji kuzitazama, unaweza ukazitaja kazi zako.
Kazi nilizofanya, kazi ya kwanza nilifanya ilikuwa inaitwa Ufalme wa Mlembuke, ambayo kazi hiyo ilifanyika kwa Kifipa, lugha ya nyumbani, lakini ikawa imetafsiriwa ikaingizwa ma title ya Kiswahili, ilikuwa inaitwa Ufalme wa Mlembuke, ambayo ndio ilikuwa kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili ilikuwa Siri ya Moyo. Siri ya Moyo ni kazi ambayo ipo imefanya vizuri. Lakini kazi ya tatu iliitwa Mother's Dignity, ambayo kwa Kiswahili tunasema usamani wa mama. Hizo ndo kazi ambazo ziko official.
Okay, vipi kwa upande wa mitandao ya kijamii, labda unapatikanaje kwa jina gani?
Kwa upande wa mtandao wa kijamii, ukienda Facebook pale utakutana na Samuel Kasesa, lakini ukienda Instagram pia Samuel Kasesa, ukienda YouTube channel utakutana na Musiri One TV.
Msiri One TV. Okay, na mtazamaji wa Sumbawanga TV, na huu ndio mwisho wa mahojiano yetu ambayo tumeyafanya hapa na msanii mkongwe kidogo kwenye hii tasnia ya filamu za maigizo, tunaweza tukasema hivyo.
Yes.
Kikubwa tu ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ya Sumbawanga TV.